Video hii imeandaliwa ikiwa na baadhi ya vifaa na zana na shughuli za kutendwa na mtoto katika ujifunzaji akiwa nyumbani. Hivyo mzazi unashauriwa kuwa mnyumbufu ili kupata zana na vifaa vinavyopatikana katika mazingira yetu kwa ajili ya kuwezesha ujifunzaji wa watoto wetu.
Hapa nakata chupa. Lengo la kukata chupa hii, nataka nitengeneze simu ambayo simu hii itamsaidia mwanangu kwa ajili ya mawasiliano na mwenzake. Hata kama sio mwenzake, naweza nikawasiliana naye mimi na mtoto, lakini kwa kuwa nina watoto wawili hapa, nampa mtoto huyu na huyu hapa, wanawasiliana kwa simu, inawasaidia kukuza lugha. Pale anapowasiliana na mwenzake inamsaidia ajifunze kuzungumza. Hata kama alikuwa mzito kuongea, basi anajifunza kuzungumza kwa haraka. Ya kwako? Aya, nakutengenezea sasa hivi.
Mawasiliano humjengea mtoto umahiri wa kuwasiliana, kuchangamana na wenzake, kuzungumza na kusikiliza, vile vile kupata stadi za awali za kusoma na kuandika.
Kumbe umejua kama ni simu. Pia nina kitabu cha hadithi. Hiki kitabu mtoto ninamfundisha kusoma, kina picha mbalimbali pamoja na maandishi, lakini kwa sababu watoto wangu bado wadogo hawajaweza kusoma, nitawafundisha kusoma kwa picha. Kuku yuko wapi? Nionyesheni kuku. Kuku yuko wapi? Nani? Elisha, kuku yuko wapi? Mwewe yuko wapi? Ehe, vifaranga vya kuku wako wapi? Vifaranga wa kuku. Kwa hiyo mtoto anapoangalia picha, akiona picha, kwa mfano picha ya kuku, akiona picha ya vifaranga, atajua mtoto atajifunza kutambua. Niwatengenezee kitu kizuri hapa, mnisomee. Atakayeshinda nampa zawadi yake nzuri. Ni nini?
Inaitwa A. Naita A.
Umeniwahi. Mtoto anajifunza umbo la A kwa kupitia boksi. Hili ni boksi nimelikata nikalipaka rangi. Kwa hiyo mtoto akishaona rangi mbalimbali anapenda. Kwa hizi rangi nimetumia rangi za maua, nimechukua maua nikayaponda ponda nikapaka hapa. Nyingine nilikuwa na maka pen huko ndani nimeipaka. Kwa hiyo mtoto atajifunza umbo.
Mzazi unashauriwa kila siku kumpa mtoto shughuli tofauti na zana mbalimbali ili kuchochea ari ya ujifunzaji wake. Wakati wa maandalizi, hakikisha kuwa zana zinazingatia usafi na usalama wa watoto wetu.